Majina naitwa Msafiri Leuna, jina kamili, lakini kisanii natumia Msafiri Elo au Bata na Michongo. Taarifa ya kifo cha Mandojo. Mandojo ni rafiki yangu, ni ndugu yangu kwa sababu ni rafiki yangu zaidi ya miaka 20. Tunaishi naye tena mtaani pia Dodoma hapa, mitaa ya Nzuguni B pale 88. Jana nilipata taarifa za kwamba ametoka nyumbani baada ya kuwa na tofauti na mke wake. Mandojo amekuwaga hanywi pombe, lakini akinywa pombe kuna shida inamtokea, yani ana faili la Mirembe kabisa, ambayo shida hiyo watu wake wa karibu ndio tulikuwa tunafahamu. Kwa hiyo mke wake ulikuwa ugomvi kwamba bwana aache pombe, asiguse pombe, na yeye ni hivyo. Kwa hiyo jana akatoka nyumbani akasema bwana naenda kanisani kutubu. Akamwaga hivyo mke wake, akatoka. Ilikuwa saa 3 asubuhi. Baada ya kutoka, shemeji mida ya saa 4 akanipigia simu akamwambia uko na ndugu yako hapo? Nikasema hapana, mimi niko tu nyumbani hapa, sijatoka wala sijamuona yeye. Kwani ukimpigia simu? Akasema bana simu kaziacha nyumbani. Yaani simu kaiacha nyumbani. Unaona? Akasema basi tuendelee kujuzana, kama tu yuko around lazima hata nini. Akasema hebu endelea kumtafuta au mpigie hadi Bushoke. Nikasema Luta simpati hewani. Akasema sasa atakuwa wapi wakati akitokaga tu hapa lazima aje kwako. Nikasema atakuwa tu around na akifika hapa atanicheki kama kaacha nini, yeye anajuaga anikute wapi. Tukaendelea kuwasiliana hivyo mpaka usiku. Asubuhi leo akanipigia simu kaka yake mmoja hivi kwa Mtwara, nikakuta Mr. Koru akanipigia naye mke wake, akasema bana shemeji, ndugu yako hajaonekana mpaka sasa hivi, lakini kuna clip nimetumiwa hapa, naonekana anapigwa na walinzi wa kanisa wanajiita nini RC, lipo mtaani hapo hapo, ni Nzuguni hiyo, anapigwa na walinzi. Nikasema kweli? Akasema eh. Nikamwambia basi tukutane. Tukakutana kweli, tukaenda kituo kidogo cha 88 pale kwenda kuulizia, akasema huyo mtu hajaja, ila nendeni Central. Kwa hiyo nikampigia afande mmoja hivi, akasema huyu ameletwa asubuhi, kwani ndo Mandojo huyu? Kaletwa na tope sana, yani amechafuka sana. Ndo yeye? Nikasema atakuwa ndo yeye. Kweli tukachukua gari tukawahi hapa, kufika pale tukakuta ndugu yetu ana hali mbaya sana. Baada ya kuuliza pale mapokezi, akasema bwana huyu bwana aliletwa asubuhi, kwani ndo Dojo huyu? Akasema eh, huyu ndo Dojo. Sema aliletwa asubuhi, naona tulipigiwa simu kwamba Nzuguni kuna mwizi. Kwa hiyo baada ya kumfuata tulikuja hapa, naona tulimpeleka hospitali akapata huduma ya kwanza ambayo alichomwa sindano ya nini ya maumivu. Wao wakawa wanatuambia pale Central. Lakini kutokana na hali yake tena ikawa imebadilika, wanasema tofauti na mwanzo ambao kituoni alienda tu anatembea mwenyewe, baada ya kumpeleka alishuka kwenye gari mwenyewe. Tukasema ngoja sasa tumpeleke wapi? Jeno hapo hospital akapata matibabu. Ndio tukatoka pale mimi na huyo ndugu yake mwingine na shemeji na dada mwingine pia, kama wanne hivi. Tukawa tumemshikilia kwenye gari. Kufika hapo mapokezi, kabla ya kupata hata hizo huduma nyingine wakiwa wanaendelea, akawa ameshafariki. Ndio story hiyo ya Mandojo, amefariki leo saa 5, lakini tukio ndio liko hivyo. Kama unavyoona hapo, hata maiti tulikuwa bado hatujaitoa hapo, bado iko nini hapo mapokezi. Sasa hivi hapo ndo wanaitoa ile maiti pale, ndugu yangu. Kwa hiyo bado mambo mengi sana hatujaongea, hatujaweza kuhoji. Pia polisi bado nini hawajatupa utaratibu bado. Kwa hiyo ni hivyo, ni wote tumechanganyikiwa tu hapa kama unavyoona, ndugu wote hawaamini, kwa sababu kama unavyojua ndugu yetu hivyo, ambayo hiyo clip sisi tutawakabidhi polisi hiyo clip ambayo tunayo hiyo ya kusema kwamba yeye ni mwizi, tunayo. Kwa hiyo tutawakabidhi polisi, wao ndo wanaelewa taratibu gani za kufanya. Mandojo ana mambo mengi ya kukumbukwa, sio kwa moja. Mandojo anakumbukwa na Tanzania nzima. Mandojo ni msanii wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Mandojo ni msanii mkubwa, ameinspire watu wengi. Kwa hiyo Mandojo anakumbukwa kwa mengi sana, sio kwa jambo moja kaka.